Hekima ni wisdom, maarifa yenyewe ni knowledge. Hivi vyote vinatoka kwa Bwana na vitu ambavyo huwezi ukavishika. Huwezi ukasema nimekutana na maarifa njiani. Maarifa yenyewe tunayoyasema ni roho kabisa, inakaa ndani ya mtu. Kama ilivyo hekima, huwezi kuishika, huwezi kuipima, huwezi kuibeba, lakini bado ipo. Na mara nyingi sana vitu vingi ambavyo havionekani huwa vina maana sana kuliko vinavyoonekana. Mara nyingi sana, sio tu vina maana sana, vinaleta matokeo makubwa sana kwenye ulimwengu wa kuonekana. Dunia hii inaongozwa na hekima, inaongozwa na knowledge, inaongozwa na maarifa, kiasi kwamba mpaka hapa tulipofika sisi tumefika hapa kwa sababu ya maarifa tuliyopewa na hekima tuliyopewa wote kwa pamoja, kwa sababu vile Mungu ambaye anataka tuwe ndivyo ambavyo ana supply kwenye maisha yetu. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 12. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu. Wisdom kiti chake kinaitwa werevu. Wisdom akitaka kukaa sehemu anakaa kwenye understanding. Ndiyo maana ukitaka kuomba vizuri kwenye package ya wisdom lazima uguse understanding. Wisdom and understanding, hekima na uelevu au uelewa. Mtu yeyote ambaye utamkuta ana hekima lazima ni mwelewa. Asiye na hekima anaitwa mpumbavu, kwa sababu mpumbavu hawezi kuelewa. Ila mwenye hekima ana kitu kingine. Ina maana kama pa kukaa hapapo siwezi kuwepo hapo. Ina maana ukinikuta tu nimekaa kwa mtu, ujue mtu yule ninapokaa kwake ana kitu kingine ambacho hajakisema, ni werevu. Mtu akiongea ukamwelewa, ina maana una werevu, umepata kiti ambacho hekima anaweza kuja kukaa. Na ndio maana mtu anapokuwa anaongea unamsikiliza na ukaweza kumwelewa. Kama anashare hekima utaipata, kwa sababu pakuwekea tayari unapo. Ukiwa unaongea na mtu kuna kitu huwa anakuambia baadaye, hivi unanielewa? Anatengeneza ile assurance ya landing ya wisdom. Nataka kuweka hekima, kiti kipo, sahani ipo, ili niweke wali ambao unaitwa hekima. Pakuweka papo, sababu kama unamimina afu una pakuweka unapoteza. Hivi sijui mnanielewa? Ninapouliza hivyo najaribu kupata uhakika kama ninachoshare kuna mahali kinafika. Bila Roho Mtakatifu utajua kabisa yeyote ambaye hakukuelewa ulichoshare hajakipokea. Mtu anapokuja kwa Bwana kuna kitu hakikuti pale, anakuja nacho kinaitwa werevu. Hicho alishaomba muda mrefu tu anacho, ili kusudi tu atikianza kushare wisdom awe na pa kuiweka. Ni kama leo tu hapa tuanze kugawa fedha, mtu atabeba sawa sawa na mfuko aliokuja nao, ana mkoba na wanaume wana wallet. Utakuta mwanamke yeye ataondoka na nyingi sana, kwa sababu mkoba wake unaweza kubeba pakubwa. Ila wewe siku zote tu unabebaga wallet ili kusudi wakikuomba ziwe chache za kuwapa. Siku hiyo ndio huja kugundua kumbe sikuwa na kibebeo kikubwa, nimeondoka na kidogo. Mungu apanue uelewa wako ili hekima iwe kubwa inayokaa hapo. Ukisoma sana kwenye ishu zinazohusu wisdom na uelewa, utagundua kwamba eti kwa kadri mtu anavyoupa ubongo wake changamoto ya kuwaza, kufikiri, ndivyo ambavyo ubongo wake unaongezeka size. Mwenye ubongo kidogo uwezo wake ni mdogo. Kwa kadri ambavyo uwezo unakuwa mkubwa na ubongo wenyewe unakuwa, kwa sababu si ni sehemu ya kuwekea, inaendelea kuongezeka, inaendelea kupanuka. Na hapo tunaongelea kitu ambacho ni tangible. Pia kile ambacho sio tangible, ambacho ni uelewa kabisa, ni kwamba uwezo ukaushika, bado unaongezeka kulingana na jinsi mtu anapokea sana maarifa kutoka sehemu. Na ndio maana sasa hamna limit ya mafunzo. Kwa kweli mimi nimejifunza mpaka imefika sehemu hapa nimsubiri Bwana. Kwa kadri ambavyo una create njaa ya kusikia, ndivyo ambavyo mambo mengi yanakuwa supplied kuja kwako. Yaani kwa kadri mtu ambavyo anajiandaa amuelewe Bwana, ndivyo Bwana anavyoendelea kumfundisha kuhusu yeye. Endelea kabisa kukusanya vitu. Paulo anasema mpaka nitakapokuja uwe na bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Yaani usiache. Kipande cha pili anasema hivi, natafuta maarifa na busara. Unakutana na mtu anasema mimi naitwa hekima, huwa nakaa kwenye kiti inaitwa werevu. Ili niwe imara lazima nijizungushie vitu viwili, maarifa na busara. Nimefanya mimi werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumbe ukishapata hekima kwa kuiomba, maarifa unayaomba afu unayatafuta. Mungu atakuelekeza namna ya kuyapata maarifa kwa kwenda sehemu. Kimsingi kama sasa hivi hapa kuna maarifa unayapata kwa sababu umekuja kuyatafuta. Kuna wakati Malkia wa Sheba alisafiri ili akatafute hekima. Alipopata hekima, hekima ikalandi kwenye uelewa wake, akawa amepata maarifa kwa kufundishwa. Maarifa yanakuja kwa mtu kukufundisha. Knowledge comes by someone teaching you. Lazima mtu akufundishe upate maarifa. Chakula cha ubongo ni mafundisho, ni maarifa ambayo anayapata mtu kwa kudownload taarifa kutoka kwa mtu mwingine ambaye anamfundisha siku kwa siku. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Zaburi 119 mstari wa 6-6.
Unifundishe akili na maarifa. Huyu Mfalme Daudi anamwomba Bwana amfundishe akili. Kumbe akili inafundishwa. Tunaenda darasani ili tufundishwe elimu, ila tukiwa tumeenda na nini? Na akili. Ila kumbe akili pia huwa inafundishwa, ila anayefundisha akili sio anayefundisha elimu. Anayefundisha akili ni Muumba, afu aliyowaumba wengine akawatanguliza mbele yako, amewapa uwezo wa kukufundisha elimu ya kitu fulani. Ina maana sasa ukisema mwanangu mimi hana akili, basi unaweza kumpeleka kwa Bwana, Bwana akamfundisha akili. Mwalimu wa akili ni Bwana, sio ticha na madamu, sio saa. Watoto wako watafundishwa na Bwana na akili ya watoto wako itakuwa nyingi. Asemi hivi, watoto wako watafundishwa na Bwana na elimu yao itakuwa kubwa. Bwana ana uwezo wa kumfundisha mtu akili, ukawa na mambo unayafahamu, ukawa na uwezo wa kuelewa vitu, ukawa na uwezo wa kumwelewa mtu hata kama tu anashusha nyanga ngumu ngumu, kwa sababu tu ndani yako ile capacity to understand imewekwa na Bwana. Mungu akuwekee akili kwa jina la Yesu. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako. Huyu Nuhu kapita wapi mpaka akajua kabisa kwamba nikifanya hivi na hivi? Amefundishwa akili. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Paulo anapoandikia Wakolosai anawaambia tangu siku ile tuliposikia ishu zenu tulipiga magoti kuomba, lakini tukaomba jambo moja la kwanza, Mungu awajaze na nini? Na maarifa ya mapenzi yake. Kwa sababu mtu anaweza kuuliza, ina maana vile ambavyo unatakiwa ufanye ili kusudi ialaini na mapenzi ya Mungu, ni Mungu lazima akufundishe maarifa kuhusu yeye kwa habari yako. Mungu awajaze na maarifa ya mapenzi yake. Wakati Manoa anaongea na malaika wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya prophecy ya Samson, alimuuliza, okay, mambo haya yote yakitimia, huyo mtoto akazaliwa, atakuwa wa namna gani? Anajaribu kuangalia tu mapenzi ya Mungu kuhusu Samsoni itakuwa ni nini, atakuwa ni wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini. Nimlee huyu mtoto nikiwa najua kwamba maarifa ya yeye kwenye mapenzi ya Mungu niwe nayajua, ili baadaye nimwekee. Mlee mtoto katika njia impasayo nani? Je, imempasaje wakati haijui? Lazima mzazi awe anaijua. Kwenye kumlea amdirect vile vile, na baadaye akute mtoto tu amekuwa sawa sawa na vile ambavyo Mungu alitaka awe. Manoa anapouliza mtoto atakuwa namna gani, anajaribu kutap maarifa ambayo atayatumia kumuongoza Samsoni kuelekea kusudi ambayo ni mapenzi ya Mungu kuhusu yeye. Kumbuka amesema hivi, huyu mtoto atakapozaliwa ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Nitafanya fanyaje ili kusudi ishie hapo? Akisha ni sheria gani ambazo zitaongoza makuzi ya mtoto na kazi yake? Niwe nafahamu akiwa na miaka 5, pamoja na kumpeleka nasari, nifanye namna aje darasa la Jumamosi. Ikifika tu muda wa kujiunga children, nimpe ushirikiano wa kuwepo children, ili kusudi watakaposema tu watoto jamani waje wamevaa sare, niweze kufanya hivyo, kwa sababu inawezekana mzazi akamkwamisha mtoto kuelekea mapenzi ya Mungu. Ukiwa na maarifa ya mapenzi ya Mungu kuhusu wote ambao wanakutegemea, haitakupa shida hata kidogo, kwa sababu ule msukumo utakuwa ndani yako. Afu baadaye ikifika muda wa yeye kuwa na msukumo huo, utashangaa kilicho ndani yake ndio kilichokuwa ndani yako kabla yeye hajajitambua. Ukiomba maarifa kuhusu kazi unayoenda kuifanya, maarifa kuhusu biashara unayoenda kufanya, utafanya vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa na hekima ambayo inachambua qualities, itakuwa inaweza kuchambulia maneno sahihi, watu sahihi, alafu utakuwa na maarifa ambayo inakusaidia wewe uweze kunavigate tu kwamba aha, hapa nishushe bei, ila nisishushe sana, nishushe sehemu ambayo nitaweza kupata angalau ka profit kidogo, ili niongeze sales kubwa. Hapa nifanye promotion, hapa niongee na fulani, niweke status. Hapo sasa inakuja maarifa, mtu afanyeje ili kusudi tu awavuke wenzake. Mtu atasifiwa kwa staili hiyo. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Mithali 19:27 anasema hivi, mwanangu, acha kusikia mafundisho, ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Amefikisha ujumbe, ila anaongea kama wamama wa Afrika kwamba mwanangu, mimi naondoka, usipike kwa sababu nimeondoka na sufuria, ili wewe sasa utafute positive yake, kaniruhusu nisipike au ni mtego. Mwanangu, usifagie uwanja kwa sababu uwanja nimeondoka nao. Huyu Mithali anasema mwanangu, acha kusikia mafundisho. Kama unataka Kuasi maneno ya maarifa. Mtu yeyote ambaye anaacha kusikia mafundisho anataka kuasi maneno ya maarifa. Ina maana mtu unaweza kuwa umeshapewa maneno ya maarifa, lakini unahitaji mafundisho ili kusudi uweze kusustain maneno uliyopewa. Kama ukiendelea kuwepo kanisani utafanikiwa. Lazima uje na usikilize mafundisho. Mtu yeyote ambaye hataki kuyaasi maneno ya maarifa atahitaji ajigundishe na kujiscrew kabisa kwenye mafundisho. Kwa kadri mtu anavyofundishwa, kuna giza linaondoka ndani yake. Kwa kadri ambavyo mtu unamwelekeza baadhi ya vitu, ule ujinga si unaondoka na anapata uelewa. Kwa hiyo uelewa ule unakuja kubeba hekima ambayo tumeisoma pale mwanzoni kwamba ndiyo kao lake. Nikisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza, na waona wanafunzi wawili ambao walimuuliza Yesu, Rabi, unakaa wapi? Asubuhi wakaenda naye wakashinda kwake. Sijajua walikula nini, sijajua kwa amepanga chumba kimoja au vyumba viwili. Waliporudi jioni, hawakumwambia waliyekutana naye Filipo kwamba tumemwona Rabi. Walishabadilika, asema tumemwona Masihi. Ila wakati hawajafundishwa walimuita Rabi. Ila alipowapeleka tu kwenye chumba chake anza kuwafundisha, aliwafundisha, mimi ndo Masihi ambaye mlisoma habari zake, mimi ndo linenwa na wazee wa zamani, mimi ndo yule ambaye niliambiwa nitakuja. Kimsingi hata Yohana mwalimu wenu alipokuwa anaongelea ajaye, nilikuwa ndo mimi. Kwa hiyo mkienda kwa mtu yoyote ambaye mnaongea naye, mwambie tumeonana na Masihi ambaye ndo Kristo. Na kweli waliporudi tu wenyewe wana maarifa kuliko ambao hawakwenda, wakasema tumeonana na Masihi. Kuna kitu haukuja nacho utaondoka nacho, kwa sababu hakuna ambaye alikutana na Masihi asijue ni Masihi. Hata kama ulimjua mwanzoni ni Rabi. Nilipokaa na Rabi masaa kidogo tu hivi nikagundua kwamba hapana, sio Rabi, huyu ni Masihi. Alikuwa Rabi asubuhi, ila jioni ana jina lingine. Ukikaa na mtu yoyote vizuri sana kwa kufungua akili, utafahamu kwamba unaanza kuwa na elimu kuhusu yeye bora zaidi ya uliokuwa nayo mwanzo. Kwa kadri ambavyo mimi nakaa karibu na baba, nagundua vitu vingi kuhusu yeye. Mpaka siku moja tu nilihisi si mtu. Ana maarifa mengi, ana hekima kubwa, ana uwezo mkubwa, na juzi nimegundua ana upendo mkubwa. Kipi kimewafanya hawa wawe tofauti na wengine? Ni muda ambao wamekaa na yule mtu akawafundisha. Anasema, mwanangu, acha kusikia mafundisho kama unataka kuasi maneno ya maarifa. Mwangalie mwingine alikuwa amepiga kishoka, anaitwa Nathaniel, kakaa chini ya mtini tu pale. Hawa wanasema tumeonana na Masihi. Anasema hamna bwana, neno jema laweza kutokea Nazareti. Ina maana huyu sasa ni mtupu kabisa, kile kibebeo pia hana. Anamuuliza ambaye jana asubuhi alikuwa rabi, jioni akawa Masihi, yeye bado anakataa, hamna kitu kama hicho. Akamwambia Nathanieli, ulipokuwa chini ya mtini mimi nilikuona, ulikuwa ufanye shughuli yoyote. Anasema ila njoo, ukiniamini utayaona makubwa kuliko haya. Hicho ndo kilichomfanya Nathanieli asiwe miongoni mwa mitume, kwa sababu Nathanieli alikutwa chini ya mtini, wenzako walikutwa wako na Zebedayo baba yao, wengine walikutwa wako wanatoza ushuru, walikutwa na kazi. Mungu akija akukute una kitu unafanya, ata upgrade kitu chako. Ila kila akija tu anakukuta tupo tu, atakufanya kuwa Nathanieli. Nathanieli amekuja, huduma inaanza mpya kabisa, ina washirika watatu, lakini baada ya kuweza kuwa mtume. Tafuta kitu cha kufanya haraka. Pokea hekima, pokea maarifa, pokea uelewa, pokea na ufahamu pia. Hivi unajua ni hekima ambayo inakufanya ufahamu kabisa kwamba acha niwahi nafasi mapema, kule mbele inaweza kuwa ni za kunyang'anyana. Ayubu 36 mstari wa 3. Nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa haki muumba wangu. Maarifa yameshavutwa kutokea mbali, sasa hivi yako karibu yako, yasikilize na uyapate. Ameshayaleta, sasa hivi ni muda wewe kuyapokea kwa kusikiliza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hutamuuliza mtu yoyote tena, nifanyeje? Utajua kwa kujua. Huyu Mungu anakaa ndani yako. Sijatafuta namna ya kukushawishi ya kukubali, lakini Mungu anakaa ndani yako. Kuna baadhi ya vitu akija anakuja navyo, na kuna wakati mwingine nikivitaka ananipa tu. Mungu hawezi kutegemea kitu kutoka kwako ambacho hajakupa. Anakudai kitu kwa sababu uwezo wa kukifyatua ameshaweka. Cha pili, lolote Mungu ambalo ameshakupa ndo kwa kadiri hiyo yanakudai. Kwa mtu yoyote ambaye Mungu amempa sana, anamdai sana, kwa sababu anategemea atoe sana, azalishe sana. Yaani lolote ambalo unaliota unalifanya, liwe baya na liwe zuri, liko ndani ya uwezo wako. Ukiamua hata leo kulifanya, unaweza kulifanya. Ukijiona tu uko ndani ya supermarket afu wewe kwenye ndoto unajiona ndo mmiliki, basi ndani ya uwezo uliowekewa na hicho kimo, zitembelee tena ndoto zako. Mambo gani ambayo niliyaotaga kipindi kile, hayo yote ulikuwa unaambiwa yako ndani ya uwezo wako.
Kuexecute. Amka leo twende na maarifa tupate. Ndoto ina namna ya kukuelezea kwamba hapa hujamtembelea mtu, huko kwako. Nimeota nina nyumba. Umejuaje ni nyumba? Yaani hata kwenye ndoto pale ilikuwa inaeleweka kabisa kwamba hapa naingia kwangu, na kabisa geti likafunguka na nikaingia kabisa, ambaye ndani nikaona kabisa na sofa nililokuwa nimelinunua kwenye ndoto na yenyewe liko pale na TV iko pale. Nikatembea hivi nikaenda mpaka chumba nikakutana na watoto wangu pia. Ina maana kwamba hicho kitu ndani ya uwezo ulivyosukwa kipo. Don't settle for less. Kipo. Unachohitaji ni maarifa namna ya kukiendea. Kolosai 2:3, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Yani Mungu anafichaga na yeye mwenyewe kajificha, hekima yenyewe kaizamisha ndani yake. Kumbe na maarifa na hekima ni hazina, alafu kama nataka kuipata lazima huyu aliyeificha ambaye imefichwa ndani yake nimfahamu, alafu nianze kumuomba yeye, naomba Bwana unipe maarifa nijue namna ya kutenda kwenye jambo ninaloliendea kwa jina la Yesu. Mungu sasa anaanza kukuongoza wewe kwa kukupa maarifa. Unajikuta tu kuna idea umeipata ambayo unajua kabisa haitokani na wewe, na unapoitenda kwa kuitekeleza unajikuta tu imekuvusha hatua ambayo hukutegemea. Pia unaongea na mtu unajikuta tu una majibu ya hapo hapo kana kwamba maswali alikuwa amekutumia. Yeye aliyewafanya watu wawe madaktari, yeye aliyewafanya watu watembelee upande sisi wachumi, yeye aliyewafanya watu wajiite kwamba sisi ni civil engineers, yeye aliyewafanya watu wawe na maarifa ya kujenga madaraja yanasivunjike, anakaa ndani yangu. Na mimi nilipogundua kwamba anakaa ndani yangu, kaa namuongelesha kila siku, nifundishe kuhusu biashara, nifundishe kuhusu huduma, nifundishe kuhusu kuimba, nifundishe kuhusu kushauri, nifundishe. Baadaye sasa akasema na Roho Bwana atakaa juu yako, alafu atakuja na vyote saba, roho ya hekima, ya ufahamu, ya ushauri, ya uwezo, ya maarifa, mpaka ya kumcha yeye. Piga kifani, sema mzigo mzima uko hapa, uliza utajibiwa. Na mafuta ya mlioyapokea yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Roho Mtakatifu ndo mafuta yenye anointing. Anasema yakishakaa ndani yako, mengine unahitaji kufundishwa. Unaweza kuwashauri watawala, na bila wewe kutawala ukamshauri mtawala, ukamshauri mtu kabisa, yani kwamba amekwama kisiasa na wewe hujawahi kupigiwa hata kura 3 4, hujawahi, lakini ndani yako ipo akili ya kuweza kumwelekeza mtu ambayo nimejua kwa kujua. Pokea maarifa yatokani na shule na mafundisho mengine, yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wa Mungu. Mithali 24:5 anasema mtu mwenye hekima hana nguvu, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Ukiwa na maarifa, ka uwezo lazima kawepo. Usitafute maarifa ya wito peke yake, kwa sababu atakao kuja kwenye wito wako sio wanaosikiliza wito tu. Danieli yeye ni prophet kabisa, yaani anaweza kujua mambo, anajua, lakini ilifika sehemu tu kwamba kuhusu lini tunatoka utumwani, ilitakiwa aende tu kupiga nyanga ya Yeremia. Yeremia ameandika vitabu vyake tu, akaenda kuvisoma library. Anasoma nini? Vitabu vya historia, sio vitabu vya unabii tu, vitabu vya historia ambavyo Yeremia ameviandika akaviacha kwenye library. Mimi Danieli sio kwa kuomba, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu niligundua Mungu alikuwepo, alikuwepo Mungu, Roho Mtakatifu alikuwepo, Mungu Mwana alikuwepo. Ila ilibidi kabisa kwenye Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu niongeze na nini, na encyclopedia, niende kunena, niunganishe vyote kwa pamoja, afu ndo nije kusema kabisa kwamba hapa nimegundua kabisa kwamba ukiwa wa Yerusalemu unatimizwa baada ya majuma 70. Na hana aibu kusema kwamba nimelijua hili sio kwa kufunuliwa. Soma uchumi, soma sheria, soma engineering, soma siasa, soma uongozi, soma kila kitu. Nenda YouTube kasikilize yote ambayo unahitaji. Yaani uwanja mpana wa mambo tofauti tofauti. Ukiguswa hapa upo. Roho Mtakatifu ana kazi nyingine ya kumkumbusha mtu. Mtu hawezi kukumbuka kitu ambacho hakukisahau. Lolote utakalokumbushwa uliwahi kuliona ukasahau. Mungu atakukumbusha kupitia Roho Mtakatifu yale ambayo uliyasoma ukayasahau, uliyoyasikiliza ila ukayasahau. Ila kama ukusikiliza, kama ukusoma, usimsingizie Roho Mtakatifu kwenye kukukumbusha, maana hukusahau, hukuona kabisa. Kwa sababu unaweza ukawa na mwalimu darasani ukajua kabisa mwalimu koshalo na ndio mwalimu wako, ila unajua kabisa kwamba kwa namna alivyo drive kakosea, ila hujui jibu. Fungua akili yote uweze kujua tu kabisa kwamba hapa ni peusi, hapa ni peupe. Sababu unaweza pia kwenye kufungulia ukafungulia moja kwa moja tukakupoteza. Nasema ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani kwa sababu ana masikio ya utafiti. Alivyoelezea kuna kitu amekibakiza, inabidi una uwezo wa kujua pia. Au kuna kitu tu amesema lakini kakibana kidogo. Kuna kitu kingine tu ametunyang'anya, hajatupa kabisa. Lazima tujue yote haya. Biblia yenyewe inasema siku za mwisho Bwana ataijaza dunia na nini? Yale ambayo mtu anayasoma UD na ana graduate, yote yale yako YouTube. Mtu ana graduate kwa mfano ana degree anaita ni digital marketing. Hicho ukienda YouTube pale ukagoogle kwenye laptop yako Utakuta kuna course ina session 300 za lisali moja limoja. Ina maana ukisema huna maarifa ni kwa sababu tu hujaamua kwenda kuyatafuta. Daudi anamwambia Suleimani kupata hekima, kwa vyote ulivyo navyo jipatie ufahamu. Tangu umezaliwa umeshawahi kununua vitabu vingapi? Ametoa kafara ng'ombe 1000. Afu alipoomba kaomba nini? Hekima. Malkia wa Sheba wakati anakuja alikuja na ngamia za kutosha, zimebeba kile ambacho ni kama Suleimani alikipotezaga. Hakuna mtu ambaye anaspendi kwenye maarifa afu kapoteza. Utapata maarifa ambayo yatawafanya watu walipe kuja kukusikiliza. Lazima umepekua peji za kutosha. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani waza tu eti maarifa yakikosekana kwako unaangamizwa kirahisi. Akipewa maarifa anaokolewa, kwa kukosa maarifa anaangamia. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Mungu hawezi kukubali asiye na maarifa akawa kuhani kwa watu wake, kwa sababu anasema nitawapa kuhani ajuaye kufundisha. Mpaka mtu yote ambaye ni mwalimu hapa ukimuuliza aliwahi kwenda kwenye chuo cha ualimu, ina maana amewahi kuwa mwanafunzi ila wa ualimu, akasoma ili baadaye aweze kufundisha. Mtu yeyote ambaye unamwona ni kuhani amesimama mbele yako ni kuhani kwako. Kuna wakati mwingine anakuwa mshirika kwa mtu mwingine ili kusudi apate kitu cha kuja kumfanya awe kuhani kwa watu wengine. Mwalimu awe mwanafunzi, ajifunze na yeye ili baadaye aje supply kwa wanafunzi. Mtu yote mwenye sifa ya kuwa mwalimu lazima awe na sifa ya kuwa mwanafunzi mzuri. A good leader was once a good follower. Mtu yote ambaye unamwona ni kiongozi mzuri, kuna wakati alikuwa mfuasi mzuri, aliwahi kumfuata mtu. Hatuna Elisha mzuri kama Eliya si mzuri. Lazima tu umekaa chini ya Eliya, lazima utakuja kuwa Elisha mzuri. Yoshua huyu unayemwona alikuwepo akimwangalia Musa anavyofanya kazi, na Musa desturi yake ilikuwa anatoka nje anaomba mbele za Bwana, lakini anasema Yoshua hakutoka ndani ya hema, alikaa ndani ya hema anaangalia Musa anachokifanya kila siku, na hicho kikamfanya baadaye aqualify kuchukua ile kazi. Kama uliona bahari, Yuda anaita kushinda. Yuda akaasi, akajinyonga, nafasi ikabaki wazi. Tutafute mtu wa kukaa hapa. Qualification. Mtu yule ambaye alikuwa pamoja nasi tangu kipindi cha Yesu, aliyeona mateso yote, aliyeona injili zote, aliyefundisha yote na akaendelea kuwepo, huyo anafaa kuchukua nafasi ya huyu Yuda aende zake. Sio kila mtu kama akimkataa kuhani anaweza kumkataa mfanyabiashara, anaweza kumkataa mkulima. Yaani ukaendelea lakini si una maarifa yake, basi anasema wewe ni mkulima lakini sio mkulima kwangu. Kimsingi hata wote ambao wanakaa wakusikilize ni kwa sababu wamekuwa convinced kuna kitu unakijua wenyewe hawakifahamu. Pokea maarifa ili kusudi usimame mbele za watu ongee kitu na yeye. Uwe na njaa ya kusikiliza, kiu ya kusikiliza, msukumo wa kusikiliza, msukumo wa kusoma, msukumo wa kufuatilia. Uamke ujiulize ulize maswali kwamba kwa nini hiki kiko hivi, na baada ya hapo ukafuatilie. Yesu hata kuwepo sehemu ya kuandaa Pasaka, atatuma watu asema nendeni, ila mnauelewa kujua aliyebeba mtungi na anaelekea kwao. Ah, tumemwona na mtungi tukajua ndo yeye. Mwalimu, tukuandalie wapi Pasaka? Sema nenda fanya hivi na hivi. Je, una uwezo wa kuyafuata maelekezo uliyopewa na kiongozi? Lazima uwe na maarifa, umeji-upgrade na wewe. Lazima uwe na uwezo wa kuendelea kuelewa kasi anayoenda nayo anayeachia maarifa. Uwe na kasi hiyo hiyo pia ya kuji-upgrade, kuelewa processing capacity ikoje, ambayo ndo akili sasa. Yaani kwamba tu mtu akikupa jambo gumu unajua namna ya kulitatua. Sometimes alionayo mhubiri au mchungaji kiongozi akikuhamishia unadondoka. Anasema hivi, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Yaani kuna ufunguo wa maarifa wenyewe, sio kwamba tu walifunga watu, kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Anayeomba kwa maarifa kwanza atamhusisha Roho wa Mungu, sababu Roho Mtakatifu ndo mwalimu mzuri wa kuomba. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatuji kuomba jinsi ipasavyo, ila Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, maana huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.